Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Na kama tunavyojua ni kwamba ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League inaendelea na timu mbalimbali ama viwanja mbalimbali vinaendelea au zinaendelea kupigika mechi za kibabe kweli kweli, na ishu kubwa ni kwamba Da Young Africans hapo jana walikuwa wapo genini kule mkoani Lindi dhidi ya Namungo FC, wauaji wa Kusini, na Da Young Africans akaweza kuibuka na ushindi mnono wa mabao 2-0. Ushindi ule ulikuwa na maana kubwa sana kwa upande wa Da Young Africans. Na mimi nina taarifa zote kuhusiana na mchezo huo, lakini pia kuhusiana na klabu hiyo ya Da Young Africans. Lakini cha msingi kwa wao ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo, na utakuwa unapata taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Utakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Ni kwamba ishu kubwa ni baada ya Da Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yaliwekwa kimiani na Kennedy Musonda, raia huyu kutokea kule nchini Zambia. Lakini pia goli la pili liliweza kuwekwa kimiani na Pacome Zouzoua ama Zizu wa Ivory Coast, fundi huyu wa kabumbu kutokea kule nchini Ivory Coast, akipokea pasi safi kabisa kutoka kwa mwamba wa Lusaka. Hapa tunamzungumzia Clatous Chota Chama Triple C kutokea kule naye akitokea kule nchini Zambia. Lakini ni kwamba usije ukawahi kuwakatia Da Young Africans tamaa hata siku moja. Kama tunavyojua Da Young Africans ni mabingwa watetezi kunako kombe hili la ligi kuu kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Lakini vile vile Da Young Africans ni miongoni mwa vilabu ambavyo vina wachezaji bora kweli kweli na wenye quality na composure ya hali ya juu kwa maana ya uzoefu. Kwa hiyo mchezo wa hiyo jana ulikuwa una maana sana kwa upande wa Da Young Africans. Mchezo huo uliweza kuwasogeza Da Young Africans mpaka nafasi ya pili, lakini vile vile mchezo huo umeweza kurejesha confidence kwa upande wa Da Young Africans. Kama tunavyojua ni kwamba Da Young Africans kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania walipoteza michezo miwili mfululizo wakipigwa na Azam FC, lakini pia vile vile wakiweza kukandamizwa mabao 3-1 na Nyuki wa Tabora. Unaweza ukasema kwamba nyuki hakumbatiwi, lakini Da Young Africans walimkumbatia nyuki na wakadungwa kweli kweli, walikutana na kisago hicho cha mabao 3-1, lakini vile vile wakakutana na kipigo kingine katika michuano ya klabu bingwa baada ya kuweza kugaragazwa kwa mabao 2-0 na Al Hilal Omdurman kutokea kule nchini Sudani. Lakini ishu kubwa ni kwamba Da Young Africans mpaka hivi sasa kwenye msimamo yupo nafasi ya pili akizidiwa pointi moja tu na mpinzani wake wa karibu. Hapa tunawazungumzia Simba, mnyama huyu wekundu Msimbazi Simba. Wekundu Msimbazi Simba. Nitakutajia sasa msimamo wa ligi kuu jinsi ulivyokaa. Ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba amecheza michezo 11 lakini amefanikiwa kukusanya alama 28 akifuatiwa na Da Young Africans ambaye pia naye amecheza michezo 11 akikusanya alama 27. Nafasi ya tatu yupo Azam FC akiwa amecheza michezo 12 na yeye akiwa amefanikiwa kukusanya alama 27. Amelingana na Da Young Africans kwa upande wa points, lakini ni kwamba Azam FC amemzidi Young Africans mchezo mmoja. Nafasi ya nne bana yupo Singida Black Stars ambao nao pia wamecheza michezo 12 wakiwa wamefanikiwa kukusanya alama 24. Mara baada ya kupoteza dhidi ya Azam FC wameshuka mpaka nafasi ya nne. Nafasi ya tano yupo Tabora United ambaye amecheza michezo 13 akiwa amefanikiwa kukusanya alama 21. Nafasi ya sita Mashujaa wakiwa wamecheza michezo 12 wakiwa na pointi 17. Fountain Gate nao wamekusanya alama 17. JKT nafasi ya nane wakiwa wamekusanya alama 16. Dodoma Jiji nafasi ya tisa akiwa naye pia na alama 16. Kinondoni hapa tunazungumzia KMC wakiwa nafasi ya 10 na alama zao 14. Nafasi ya 11 yupo Coastal Union, wanamangushi hawa wagosi wakae kutokea kule jijini Tanga wakiwa wamekusanya alama 13, lakini nafasi ya 12 ikiwa imeshikiliwa na Tanzania Prison wanajelajela hawa kutokea kule mkoani Mbeya wakiwa wamefanikiwa kukusanya alama 10. Lakini nafasi ya 13 unaweza kusema kwamba hawa wapo kwenye danger zone, eneo la hatari. Kagera Sugar ama Kagera Sukari, wana Kagera hawa kutokea kule mkoani Kagera wakiwa wamecheza michezo 12 na wakiwa wamefanikiwa kukusanya alama 9 wakiwa wamelingana na Namungo ambao nao pia wapo nafasi ya 14 mara baada ya kukandamizwa mabao mawili na Dar Young Africans wakiwa nyumbani, nao wameendelea kubakia kule kule chini wakiwa na alama 9 katika michezo 12 ambayo wamefanikiwa kucheza. Lakini sasa nafasi ya 15 yupo Pamba Jiji kutokea pale mkoani Mwanza, naye akiwa amefanikiwa kucheza michezo 12 lakini akiwa amefanikiwa kukusanya alama 8 pekee. Lakini sasa nafasi ya mwisho ama nafasi ya mkia yupo Ken Gold, wageni hawa wa ligi kuu ya hapa nchini Tanzania NBC Premier League wakiwa wamecheza michezo 12 lakini wakiwa wamefanikiwa kukusanya alama 6. Hao unaweza kusema wapo kwenye hali mbaya zaidi. Na wageni wote wa ligi kuu kwa maana ya Pamba pamoja na Ken Gold, ukiangalia wote wanaongozana katika nafasi za mkiani huku. Kwa hiyo hii pia inaonyesha ni jinsi gani hawakujiandaa vilivyo na ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Kama tunavyojua ligi kuu ya hapa nchini Tanzania ni miongoni mwa ligi bora na ngumu kweli kweli hapa barani Afrika. Kwa hiyo utaona namna gani sasa Dar Young Africans anaendelea kupunguza gepu dhidi ya mpinzani wake Simba. Mpaka hivi sasa Dar Young Africans amezidiwa alama moja tu na wekundu wa Msimbazi Simba, huku wote wakiwa wamecheza michezo 11. Mchezo wa Dar Young Africans hapo jana dhidi ya Namungo unatakiwa pia kukumbuka. Kama nilivyokuambia ni kwamba mchezo huu ulikuwa una maana kubwa sana, kurudisha confidence, lakini pia kurudisha matumaini kwa upande wa wachezaji na mashabiki, lakini vile vile kuleta confidence kwa upande wa kocha mkuu wa kikosi cha Dar Young Africans Sead Ramovic kutokea kule nchini Ujerumani. Kama tunavyojua kocha huyu ni mpya, kwa hiyo ushindi wa jana pia unaendelea kumpa confidence, lakini pia ifahamike ni kwamba wachezaji ambao pia walikuwa wanasemwa sana kwamba wafungi, Pacome Zouzoua pamoja na Kennedy Musonda waliweza kufunga. Kwa hiyo pia hiyo na yenyewe inaleta confidence kwa wachezaji hao. Bwana, mpaka kufika hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Endelea kuifuatilia Mlacha Media, lakini unaweza kunipata vile vile pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, pale X zamani Twitter vile vile una